Mikutano hii ya wahariri wa vyombo vya habari inahusisha taasisi zilizopo chini ya ofisi ya msajili wa hazina, lengo likiwa ni kueleza umma kazi zinazofanywa na taasisi hizo pamoja na changamoto wanazokabiliana nazo. Na sasa ni zamu ya shirika la umeme nchini TANESCO iliyoweka wazi mafanikio yake pamoja na malengo yake katika kuwahudumia wananchi kwa ufanisi zaidi, huku kubwa likiwa ni ufafanuzi kuhusu matumizi ya mita janja.
Ziko mita janja ambazo tunazijaribu kwa maana ya proof of concept au test na zinafanya kazi. Changamoto tuliyoipata ni kwamba gharama ya mita janja ni kubwa sana, moja. Mbili, mita janja ili zifanye kazi lazima ziongee na sisi kwa maana ya communication channel kutoka kwenye mita kuja kwetu, ili hiyo uweze kuingiza remote ambayo inakuja na gharama pia kubwa. Sasa tunachokifanya sasa hivi watu wetu wamegundua njia nyingine mbadala, kwa sababu sisi tuna waya zetu za umeme na tumefika kwenye nyumba yako. Kwa hiyo soon hapa tutawahusisha wale wakandarasi wa mita za sasa hivi kuangalia kama tunaweza kwenda kwenye mita janja, lakini sio kwa kutumia gharama kubwa, ila kwa kutumia optical fiber, kwa kutumia nyaya zetu za umeme, ili mteja yule wa mwisho asiwe na gharama kubwa za kulipa.
Katika hatua nyingine, Maharage amesema wamefanikiwa kuongeza idadi ya wateja wanaotumia umeme. Hadi sasa nyumba milioni 12 zimeshaunganishiwa nishati hiyo na zimebaki nyumba milioni 8 kukamilisha kuunganishiwa umeme nchi nzima, na kwamba itakuwa rahisi zaidi baada ya kukamilika kwa bwawa la kufua umeme la Nyerere mwezi Juni mwakani.
Kwa hiyo ni matumaini yetu ndani ya miezi 6 tutaweza kuwa tumekamilisha hizo mbinu mpya na kuanza ku roll out mita janja. Sisi tuna jumla ya megawatt 1900 installed capacity, yani mitambo iliyofungwa. Ile average dispatch ambayo kila siku average tunaitoa ni kama megawatt 1400 na kitu hivi. It means watu wa nyumbani wanatumia umeme megawatt 700. Ina maana nikiwa na umeme wa megawatt 2100 nimemalizana na shida yote. Umefahamu? Ndio Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere itakuja. Ikija itakuwa shida ya nyumbani sina, natafuta umeme wa viwanda.
Umeme wote unaozalishwa hapa nchini, asilimia 50 unatumika majumbani na 50 viwandani.
Azam TV, burudani kwa wote.